Vipi mfuatiliaji wa Sports Alarm Media, leo tumefika katika tawi la Young Africa, wenyewe wanajiita wakali wa Kwajenguo, na tumekutana na mheshimiwa mwenyekiti wa tawi hili. Tuulizana mawili matatu kuelekea katika mechi yao dhidi ya mtani wake, ambapo pia ikumbukwe tarehe 4 ilikuwa ni kilele cha siku ya mwananchi. Amekiona kikosi chake, ana yapi ya kuambia wananchi kuelekea mechi ya kesho? Bwana, mambo vipi mheshimiwa?
Mambo ni safi kabisa. Tuko tawini kwetu hapa kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya siku ya kesho ambayo itakuwa siku ya nane nane, lakini tunatarajia kumgonga mtu nane ikibidi, kwa sababu tuna kila sababu ya kushinda. Ukiangalia mechi ya juzi ya wiki ya mwananchi, mechi ilivyoenda mpaka ikaisha, tumeficha vitu vingi sana ambavyo kesho tutavikunjua na hakika vitazaa kitu ambacho hawatapata kusahau. Kama una akili kabisa zinazofanya kazi vizuri, mtu wa Simba Sports Club, tafadhali usikanyage Taifa, maana tunakwenda kukufedhehesha. Timu ile ni hatari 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 zaidi ya njaa.
Sawa, nini kinakupa jeuri? Kwa sababu hata mtani wako pia alionyesha kiwango bora zaidi katika wiki yake ambayo ilikuwa ni tarehe 3, alicheza mpira mzuri. Kipi kinakupa hasa jeuri ya kuona kwamba kesho unaenda kumuumiza?
Kubwa zaidi linalonifanya mimi niwe na jeuri, mimi nina vikosi viwili tofauti ambavyo naweza nikachagua kwamba kipi kicheze na nitoe wapi niongezee wapi. Kwa kikosi nilivyokiona mimi, ule mpira unaopigwa na Yanga Africa na nikaangalia kikosi cha Simba, nilichokiona Simba pale niliona riadha tu, ukimbiaji ni mwingi sana. Kweli wanasema wana vijana wadogo, lakini kwa ajili ya kukimbia watakutana na kabari yao, watakimbia, lakini mwisho wa siku watakutana na madhila makubwa sana, hasa siku hiyo ya kesho.
Na unaweza ukanipangia kikosi chako ambacho unakitamani kesho ukione pale uwanjani?
Kiukweli kikosi kile mpaka sasa hivi hata kocha mwenyewe akiambiwa apange timu nadhani kuna kitu kinamsumbua sana kichwani kwake. Si tutakachokifanya tutakuwa tunarusha jezi, atakaye idaka ndiye atakayecheza kutokana na ubora wa kila mchezaji aliyopo unaofaa kuingia kucheza. Kwa hiyo cha kwanza itarushwa jezi, akidaka Dube atacheza, itarushwa jezi akidaka Mwamnyeto atacheza, itarushwa jezi akidaka Baka atacheza. Kwa hiyo ukiangalia nyuma huko akishakaa Diarra, hapa kuna Baka, kuna Jobu, kuna yani ni hatari, ni hatari sana, hasa pale mbele nikimpata mtu anaitwa Pacome Zouzoua, hapa nyuma Dube, hapa pembeni nikampata Aziz Ki, kule pembeni kabisa siku hizi tunamwekea Mzize, tunaweza tukawawekea hata double striker wakakaa watatu na wakakimbiza kama vilivyo. Kwa hiyo nina haki ya kusema kwamba siku ya kesho nashinda, na nisiposhinda labda muujiza, kwa sababu nashindwa vipi kushinda kwenye timu kama ile ya kukimbia tu.
Ya, lakini tukirudi kwenye historia, kwa sababu tunaishi kwenye historia, msimu uliopita mtani wako alikupiga katika siku kama ya kesho. Sasa una lipi la kumwambia mtani kuelekea kesho, ilhali si kipindi ambacho kilipita nyuma alikufunga, na mechi ya kesho lazima bingwa apatikane?
Ile mechi tulicheza Kigoma kule, uwanja ni mbovu, na ukiangalia wachezaji nilionao ni wa kiwango cha juu sana, wamezoea kucheza kwenye pichi zinazoeleweka. Mechi ile tulichezea maporini kule. Kimsingi mechi ya awamu hii kwa vile inapigwa ndani ya uwanja wa Taifa, kutakuwa na kitu kikubwa sana kitafanyika, kwa sababu tuna kila sababu ya kushinda. Yani kinachoweza kutufanya sisi tusishinde labda timu isije uwanjani, lakini kama itafika uwanjani, sijaona timu ya Simba eti ikasumbua Yanga.
Sasa pia kesho kuna mchezo mwingine kati ya Azam dhidi ya Coastal Union. Unamuona nani kwenda kufuzu ambaye endapo utamfunga mtani wako unatamani zaidi kukutana naye?
Kimsingi mi namtamani sana Azam ili ninapopata ubingwa niwe na cha kujivunia kwamba bwana nimemfunga mtu anayejiweza. Ukiangalia usajili wa Azam sio wa kubeza, wamesajili kiwango cha juu sana, kwa maana kwa usajili ule natamani wakutane na watu waliosajili kwa kiwango cha juu kama wao ambao ni Yanga Africa. Kwa hiyo kwa Coastal Union naona itakuwa kama ni yani kama tembo kukanyaga inzi, kwa sababu hata tusumbua kwa jambo lolote. Hajawahi kukutana na sisi kwenye jambo muhimu akapata kitu chochote.
Sasa pia bodi ya ligi imetoa ruhusa ya timu kutoka Tanzania bara kuchagua kiwanja cha Zanzibar kama uwanja wake wa nyumbani. Hili pia unalizungumziaje?
Kimsingi kiwanja kwa mfano vile viwanja vya Zanzibar, Yanga Africa ikienda Zanzibar iko nyumbani zaidi, kwa sababu sisi ndio wenye watu wa Zanzibar. Tunapoongelea tunacheza Zanzibar, tuna Shehani mule, tuna Mdathiri mule, tuna watu ambao tukijivunia kwamba tunaenda kucheza Zanzibar, sisi tuna watu, kwa sababu tuna historia na Zanzibar. Hao ndugu zetu wanaendaga pale wanakutana na Mlandege, sijui Mlandege mla nini, hawa mmoja walienda wakaliwa na ndege pale. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kutumia uwanja ule au huu, ila kimsingi Kama itabidi tutakwenda Zanzibar, kama tutaona namna gani bora tuwapigie hapa hapa Taifa ili wasipate shida, kwa sababu kuvuka maji ukiwa na stress unaweza ukazama.
Sawa sawa. Neno moja la kumwambia engineer ambaye pia ni rais pale Jangwani.
Mi nasema toka sayari hii iwepo na kuitambua kwamba tuko kwenye sayari ya dunia, sikuwahi kuona rais mwenye kiwango cha juu cha ufikra na vitu vingi anavyovifanya hajawahi kukosea, labda huko mbeleni, lakini kwa sasa amekuja Yanga, yani we kaumbwa ili sisi wana Yanga tupate raha, na ni kweli hilo linatekelezeka muda wote, kwa sababu tumekuwa toka injinia awepo pale hatujawahi kupoteza kitu muhimu tunachokihitaji sisi, na hata ikitokea mtu kachukua ngao, huwa tunachukua ligi, tunachukua FA, tumechukua vikombe mfululizo toka awepo pale. Tuna kila sababu ya kusema kwamba injinia anatosha kuwa rais wa Yanga Afrika, na tunatamani tupitishe awe rais wa kudumu Yanga Afrika.
Sawa sawa. Wape ratiba wakali wa kwa Jenguo, wape ratiba ya kesho.
Jambo la kushukuru Mungu ni kwamba tayari baadhi ya watu tumeshajaza gari moja na sasa hivi tunahangaika kutafuta gari ya pili namna ya kuijaza. Tunaenda Taifa kutoka tawini kwetu ni shilingi 3,000 tu. Unatoa 3,000 unakwenda Taifa na kurudi hapa. Na unapokuja hapa tawini, kabla hujaondoka unakula burudani. Hapa huwa sisi ni kisiwa cha burudani. Mziki utakuwepo kuanzia asubuhi, utasogeza mpaka muda tunaoondoka ambao ni saa 8. Ndio chuma inang'oa hapa. Na hatuondoki hapa tukiwa hatujatimiza watu wetu, ila muda wetu ni saa 8. Kwa maana ukiwa kweli unataka kwenda uwanjani, tafadhali njoo saa 8 ili tuondoke pamoja, lakini uje na shilingi 3,000 yako na tiketi yako. Hilo tu.
Na bana, bila shaka umemsikia mwenyekiti wa wakali wa kwa Jenguo. Sasa sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anapatikana mita hii atakosa kwenda uwanjani kesho kushuhudia mtanange kati ya Simba dhidi ya Young African. Na asili ya mchezo huu ni kwamba lazima bingwa apatikane.